E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na brother Dominic Salamba, tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka la hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa michezo michache imebaki katika zile mechi 30 ambazo zinapigwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila timu inacheza michezo 30 nikiwa namaanisha. Sisi hapa tuna story nyingi sana za kupiga, pia tuachie comment yako hapo chini, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Brother Salamba, habari bwana?
Safi za siku nyingi.
Niko vizuri kabisa.
Mpotea.
Ah, majanga wala.
Ndio, karibu tena.
Sawa, brother Salamba, bwana tuzungumzie mchezo wa Ligi Kuu Soka Bara ambao utapigwa siku ya kesho, Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kitu kikubwa watu ambacho nakisubiri kuona, pengine Dodoma Jiji watakuja na surprise kama walifanya kwa dhidi ya Young Africans. Kwa upande wako unaona hilo wanaweza kulifanya Dodoma Jiji kwa kikosi chao kilivyo na ile winning mentality ambayo waliipata kwa timu kubwa kama Young Africans?
Hapana. Hapana, ana hiyo capacity. Unajua watu wengi wanakuwa tu wanaangalia ile final score au final result, kwa maana kwamba nani ameshinda, lakini mpira una vitu vingi sana. Inawezekana uko umeshinda, lakini ndio ulikuwa kwenye hatari kubwa ya kuweza kufungwa. Ukiangalia mechi ambayo Dodoma Jiji alifunga Yanga, ni mechi ambayo ni kama vile Yanga hakutaka kushinda, kwa sababu Yanga walitengeneza nafasi nyingi sana za wazi. Dube alitengeneza nafasi karibia 5, one against one, nyingine hata iko na kipa ameshatoka, wakina Pacome, wakina kina Max. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama Yanga wangekuwa na utimamu, maana walikuwa wanashinda goli 7, goli 8. Lakini bahati mbaya hawakuweza kutumia nafasi hizo zote, wakafanya makosa machache wakaadhibiwa. Kwa hiyo sio kwamba Dodoma Jiji alishinda kwa kuidominate Yanga, no. Na Yanga alifungwa baada ya kuwa frustrated kwa kuweza kuona Dodoma Jiji wanakuja kusawazisha goli dakika za mwisho, sema goli lenyewe kwa makosa yao wenyewe. Goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu, magoli yote matatu ni makosa ya wao wenyewe wamesababisha wakaenda wakaadhibiwa, sio wakati mwingine kwamba uimara au na ujuzi wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo ni matokeo ambayo ilitokea sababu tulikuwa ni mechi ambayo Yanga pengine lazima itakuweza kufungwa kwa sababu kwetu ambayo haifungwi, lakini si kwamba pengine walikuwa na ubora mkubwa sana Dodoma kiasi kwamba wakawafanya Yanga waweze kuwasumbua. Kwa hiyo Yanga alifungwa kwa sababu hakuweza kutumia nafasi, alifanya makosa mengi, kitu ambacho sikioni kwa Simba kienda kutokea, ukizingatia kwamba yupo kwenye pressure, anautaka ubingwa na wamekuwa wana nguvu siku za karibuni, intensity yao. Kwa hiyo sioni Dodoma Jiji ikienda kuresist dhidi ya Simba, sioni.
Sasa na tukiangalia Simba yenyewe kwenye mchezo kama huu, pengine inaweza kwenda kuingia kwa tahadhari kubwa.
Simba timu kubwa, Simba huwezi kuingia kwa tahadhari kwa Dodoma Jiji, haiwezekani. Simba ni timu kubwa, ni first team. Simba wanaingia na mipango yao, Dodoma Jiji wanabidi waende wakaangalie Simba anaingiaje. Yaani Simba huwezi wakae tukaanza kuangalia Dodoma Jiji sasa kuna maana gani ya kuwa na Chama, ya kuwa na Gueye, ya kuwa na Ahoua na wengine walionao. Haina maana yoyote. Kwa hiyo wao wanaingia na plani yao. Wao wanaingia kwenda kushinda. Kwa hiyo Dodoma Jiji ndo na kazi ya kuweza kwenda kumcontain, sio Simba. Sio Simba mcontain Dodoma Jiji.
Na tukiangalia kikosi cha Simba kwa sasa, tumeona Simba imekuwa bora sana tangu dirisha dogo. Wamekuwa wana kikosi kizuri, lakini pia hata wachezaji ambao wameingia maingizo ni wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Lakini kubwa tunaona Chama ndo akiwa anazungumziwa sana. Tunaweza kusema ile Simba uhatari wake pengine kuwepo kwa Chama au kurejea Simba Sports Club Chama imechangia?
Hapana, Simba makoto sio wana energy. Unajua wako fiti na wana intensity ya hali ya juu sana. Yaani wako very aggressive. Na moja ya silaha kwenye mpira ndio hiyo. Ukiwa na uwezo wa kuwa aggressive na kutamani kucheza, utafanikiwa tu, ukiplus na mengine ya ufundi na nini, lakini kubwa ni kwamba timu imehamasika, wana hamasa, wanatamani kushindana, wanakimbia umbali mrefu kiwanjani, wanapambana kutafuta matokeo. Kwa hiyo hii ndio imekwenda kuongezea kitu ambacho mwalimu Steve Barker amekitengeneza kwamba tukiingia na dakika 20 tupate goli. Tuwe very aggressive, tutumie uwezo wetu. Na ukiangalia amekuwa akijilinda kwa kushambulia. Ukiona unaanza na Libasse Gueye, Anicet Ahoua, unaanza na Mpanzu, manake watu wote hawa manake ni runners hawa, watu ambao wanakimbia sasa. Kwa hiyo ukiwatumia na wenyewe siku za karibuni wamekuwa na accuracy, wanafunga, wana assist. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa ikiwasaidia. Kwa hiyo kuwaka kwa wachezaji wao watatu hawa pasi na Chama ndio kuwafanya Simba aweze kuwa na jeuri ya kupata matokeo. Kwa sababu ukiangalia uwezo wa Libasse Gueye, uwezo wa Anicet Ahoua, Mpanzu, Chama amekuwa na kiwango vya juu pia hata Selemani Mwalimu siku za karibuni amekuwa akifunga, ana confidence na maarifa. Kwa hiyo sema tu timu yao imekaa vizuri na imewaka, lakini pia sema defense wampunguza makosa viungo kina mtu kama kina Yusuf Kagoma anafanya vizuri, ana contain team. Kwa hiyo kila mmoja ana kitu ambacho kimeongezeka. Kwa hiyo ukichanganya unapata ile team effort.
Ule uhatari wao tunasema tukiondoa Young Africans kuwa kwenye msimamo nafasi ya kwanza, tunaweza kusema Simba ndio timu kwa sasa ambayo ina performance bora zaidi.
Yeah, ni kweli. Ambapo wanacheza vizuri. Wanacheza vizuri sana, sana. Wanacheza vizuri sana. Wamebadilika sana, wanacheza vizuri. Nimeangalia mechi juzi dhidi ya Coast walikuwa safi. Yaani unaona, yeah, yaani inakuimpress uweze kuangalia, unaweza kuona ambao walikuwa shambulia. Unajua mechi ambayo ilikuwa na pressure, umeingia tu within 10 minutes usha concede goli moja, Coastal kwa nyumbani, mashabiki ni wengi, lakini waliweza kutulia na kuanza kuwatafuta na wakaweza mpaka half time wakaenda mapumziko wakiwa wamesha equalize na kupata goli la pili. Sio kitu cha kawaida katika mpira wa miguu.
Mbali na michezo michache ambayo imebaki na alama mbili ambazo wamezidiwa dhidi ya Young Africans, pengine unaona Simba ina nafasi kubwa pia kubeba ubingwa?
Nafasi kubwa sio kweli, kwa sababu tayari Yanga anaongoza pointi 2 mbele. Sasa huwezi ukaanza kumpa mtu nafasi kubwa ambayo yuko nyuma pointi 2, hapana. Hesabu hizo hazipo. Kwa hiyo still bado Yanga ana nafasi kubwa kwa sababu yeye ndo yuko ahead kwa Simba. Kwa hiyo Simba ili aweze kuwa na nafasi, kwanza apunguze hizi pointi 2 ndio tuanze kutoa nafasi. Yaani akishapunguza hizi pointi 2 ndio tuanze kutoa nafasi, kwa sababu Yanga anachotaka kufanya yeye ni kushinda mechi zake. Lakini Simba anatakiwa ashinde na aombe Yanga apoteze. Kwa hiyo Simba anaambia vitu viwili. Yanga ana kitu kimoja. Si unaelewa? Yanga anatakiwa tu ashinde mechi zake zote awe bingwa. Simba anatakiwa ashinde zote alafu uombe mwenzako apoteze. Sasa unaona ugumu uliokuwa hapo.
Na tukiangalia kwa Simba kwa sasa ilivyo, labda pengine kuelekea msimu unaofuata, unaona kuna nafasi za kufanyia marekebisho au kuna watu wa kuongeza?
Sana, sehemu nyingi tu. Tunazungumzia wanafanya vizuri si katika level kubwa tukiwa compare na walikotoka. Yaani umeniambia kwa current hapa wanajitahidi, lakini bado hawajafika katika level ambayo wanasema yes, sasa hapa wanaweza kuwa ni yaani wame dominate. Hapana, bado. Kwa hiyo wana sehemu nyingi za kurekebisha, sehemu ya defense wafanye marekebisho, kwenye kiungo cha ulinzi wafanye marekebisho, lakini pia hata kwenye upande wa mbele kwa kiungo cha ushambuliaji huwezi ukamtegemea Chama kiasi kile, energy yake imepungua, unajua tena hawezi kusaidia kiasi hivyo, ingawa watu hawataki kulielewa hilo. Of course bado anatakiwa kutafuta mtu mwingine ataje kufanya replacement. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya, wana maeneo mengi ya kufanya marekebisho.
Moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kwenye tetesi tunaona Sopu akiwa anatajwa kujiunga na Simba Sports Club. Unaona kwa level yake pengine ni mchezaji ambaye Simba anahitajika?
Yeah, kwa sababu Sopu ameprove akiwa Azam, kafanya vizuri, mchezaji mkubwa, kacheza mechi kubwa nyingi, na bado kijana mdogo, ana energy. Labda tu amepoteza ile hamu ya kucheza kwa sababu amekuwa aminiki, lakini akipata timu ambayo ina kama Simba ikampa nafasi kwa uwezo alionao, sina shaka kama tu sema ni mwalimu ameweza kuclick, why not Sopu? Kwa hiyo mimi naamini kwamba Sopu akifika Simba, na naamini anaipenda Simba, kwa hiyo atajitoa kuhakikisha kwamba anakwenda kuwasaidia.
Kwa upande wa Young Africans tunaona wanapata ushindi, lakini kuna baadhi ya wachambuzi unaona bado wanaandika wasema Yanga bado haijawa na wafungaji wazuri japokuwa inaongoza kwa magoli mengi. Hilo unaliona?
Kwa sababu wana point, zinaweza nafasi nyingi. Hatuangalii magoli mangapi, kwamba kama unatengeneza nafasi 7 afu unafunga 2, bado una safu nzuri ya ushambuliaji, lakini umefunga magoli mawili. Kama unatengeneza nafasi 20 unafunga 4, sawa umefunga magoli 4, lakini una safu nzuri kwa sababu hamna uwiano kati ya nafasi na magoli unayofunga. Kwa hiyo wanavyozungumza, wanazungumza kwa sababu wanaangalia namba kwamba wanatengeneza nafasi ngapi na wanafunga nafasi magoli mangapi. Kwa hiyo kwa fact hiyo wako sahihi wanaongea kwamba safu yao ya ushambuliaji sio nzuri.
Pengine nini ambacho kinasumbua unaona Young Africans kwa sasa, maana makosa ambayo amekuwa akijirudia?
Mimi naona kwanza nikiwaangalia ni kama vile watu ambao wamerelax. Ni kama watu ambao hawana hamu ya ubingwa. Ni kama timu ambayo imeridhika. Ni kama timu ambayo inaamini ubingwa utakuja tu. Kwa hiyo kuna umakini umepungua kwa sehemu kubwa. Yaani ile concentration imepungua sana. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo na kutokana nini? Kwa sababu wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Sasa ile shauku ya kutaka tena sasa na mtu ambaye ameshawahi kuoa mke, sawa, na ambaye hajawahi kuoa kabisa, huyu anakwenda kuongeza mke wa pili, huyu hajawahi kuoa kabisa, hawezi kuwa katika mazingira yaliyo sawa. Huyu ambaye anakwenda kwa mke wa pili anajua si kawaida tu, ni fresh na kwenda kuongeza, ila huyu ambaye hajawahi kuoa ile experience. Kwa hiyo ukiangalia Yanga amechukua mara 4 hapa, washanywa sana. Kwa hiyo sawa wanataka, lakini ukisema upime kiwango cha uhitaji na Simba, Simba wanahitaji zaidi kwa sababu wao wamekaa muda mrefu, wana njaa na hiyo kitu wanakihitaji.
Kuna ukweli wachezaji wa Yanga kuwa wamechoka?
Wote wamechoka, lakini kuna kuchoka na kuna kujitoa. Sio wote wamechoka kwa sababu ligi si iko pamoja. Sasa huwezi kusema wamechoka peke yao, wengine wao wamecheza mechi ngapi? Na wenzao wamecheza mechi ngapi? Mechi nzima zile ligi lile kama klabu bingwa Simba alikuwepo. Azam kwa kombe shirikisho. Kwa hiyo kuna kuchoka afu kuna kupambana. Kumekosekana ile hali ya kupambana kwa kujitoa zaidi kumekosekana.
Anayezungumzwa hivi sasa Allan Okello. Tunaweza kusema kwa sasa Allan Okello ndio ambaye anaibeba zaidi Young Africans.
Yeah, kwa kibeba mchango wake ni mkubwa kwenye kuassist, kwenye kufunga, amekuwa akiwapunguza pressure, amekuwa na kiwango kizuri. Ingawa mimi binafsi nikimwangalia bado hajafikia uwezo ambao namfahamu. Yaani kama tuipo kwenye asilimia 40 ya uwezo ambao yuko nao.
Bado sana. Okello sio huyo anaonekana. Omba Mungu siku ampe nafasi aje kumleta yule ambaye yupo. Ndio watu watamuelewa. Dogo anajua sana mpira. Sana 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 sana. Kwa bado hata hapa anachokiona ni sehemu tu ya kile ambacho Kingi anacho.
Kinachosababisha mazingira pengine?
Mazingira hajakaa muda mrefu. Sasa amekuja timu kubwa, pressure kubwa, ndio akaingia dirisha dogo. Bado anatakiwa aendelee kuadapt, achukue timu kwa muda mrefu akae nayo. Akishazoea utaona atakachokifanya.
Kwenye mabadiliko au kwenye maboresho, Young Africans wana nafasi ya kufanya maboresho makubwa zaidi na vile ambavyo wengi wanategemea.
Sana. Timu yao ime drop sana. Kwa hiyo wana miongoni mwa timu ambazo zina wakati mgumu ni Yanga. Yanga atakafanya reshuffle, sio usajili, mageuzi ya kikosi. Sasa mageuzi ya kikosi yana faida na hasara. Yaani itamlazimu aache wachezaji wengi kwenye timu yake.
Neno lolote nini ambacho unaweza kuwaambia wadau wa soka?
Kitu nataka naambia tu wapende mpira. Wapende mpira.
Wapende timu.
Timu baadaye, yani mpira kwanza, timu baadaye.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, tumezungumza mengi sana hapo na brother Dominic Salamba na umesikia kile ambacho amekisema kwa upande wa Young Africans lakini pia Simba Sports Club, na umesikia kile ambacho amezungumza kuelekea mbio za ubingwa msimu huu 2025-26. Pointi ya msingi, tuachie maoni yako hapo chini, lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi zaidi. Na interview hii imepewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana katika saluni zetu weekend hii upate huduma poa, huduma safi kabisa. Wala usiogope muonekano wa saluni, wala usiogope kuona pale parking magari yamejaa. Huduma zetu bwana ni kwa haraka, kwa sababu kuna wahudumu wengi sana, lakini watakuhudumia kwa uharaka bila kupoteza ubora wa huduma yenyewe. Fika katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi. Tupo pia pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia unaweza kufika pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Tuko wazi saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Kwa Kigamboni njoo pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tuko pale Mikwambe Maliasili na pale Tuangoma kwa Sako. Huduma mbalimbali za ngozi pia, unatafuta sehemu ya kufanya scrub, kufanya facial au steam wanaita, au pedicure, manicure, zote zinapatikana kwa bei nafuu kabisa, na ukifika utaona bei pale kabisa zimebandikwa katika saluni zetu. Fika kwenye akaunti yetu ya Instagram ujionee mambo mbalimbali kupitia @officialjrmtita_unisex. Kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.